Bana, nipo na Roger Simba mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kumalizika. Fountain Gate dhidi ya Simba. Mnyama Simba ameshinda ushindi wa magoli 3-0. Libasse Gueye, Clatous Chota Chama, Elie Mpanzu Kibisawala, Roger Simba mtaalam.
Niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Mungu asaidia.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Simba ni burudani.
Kwanza tumefurahi kwa ushindi wa leo, ni ushindi mzuri ambao tulikuwa tunahitaji kupata pointi 3 kwa sababu sasa kuna ushindani kwenye ligi yetu. Kila mmoja anahitaji kuwa bingwa na huwezi kuwa bingwa lazima upate matokeo. Kwangu mimi vijana wamepambana na mechi ilikuwa sio nyepesi, mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ngumu, lakini vijana wamejitoa uwanjani kwa kupambana kupata pointi 3. Lengo na madhumuni katika nafasi ile nzuri kidogo. Bado tuna aggregate pointi 5 ni nyingi na Dar es Salaam Young Africans. Lakini lolote kwenye mpira linaweza likatokea. Mimi kwanza napa hongera benchi la ufundi kwa ujumla na wachezaji kwa kupambana kwa kupata pointi 3 goli 3. Ina maana jambo zuri, jambo jema ili tutakuwa imara kwenye mpambano wa kuamua nani awe bingwa msimu hapa.
Leo hii umefurahishwa na performance ya timu yako?
Kwanza timu yangu imejitoa, imepambana, imeonyesha. Na sio tu leo tu. Simba kila siku inakuwa kwenye pitch inapambana na inajitoa. Kwanza kwa ujumla wote vijana wangu kwa wote ambao wamepata nafasi wamepigia timu yao kadi ya uwezo wao kwa hali na mali kupata pointi 3. Si jambo jepesi, si jambo gumu. Sasa hivi kama vile unavyojua ligi imekuwa tough, ligi imekuwa ngumu. Na mtu ambaye yote anakutana na Simba au na Yanga na nani anakuwa lazima aingie kwa tension kubwa sana. Kwa hiyo mimi hongera, nawapa hongera na nimefurahi tena sana. Ni mechi ambayo ilikuwa muhimu kwetu kupata pointi 3 ili tukate katika nafasi nzuri. So mimi tu naamini tu mashabiki wote wa Simba ndani na nje ya nchi watakuwa yale malengo yao ya furaha leo yamekuwa zaidi na hapo.
Goli gani leo limekufurahisha zaidi?
Magoli yote ya ufundi. Simba hakuna goli ambalo la kubahatisha. Yote ufundi. Yote yani yote ufundi ni magoli ya mipango, magoli ya move, magoli ambayo mtu anajitoa mwenyewe anaingia kwenye 18 anafunga. Kwa hiyo kila goli ambalo kwangu mimi leo nimeliona lina thamani na kila goli kwangu mimi naona leo lina ubora. Sababu gani? Mtu ambaye anajitoa, hakuna goli ambalo kupewa au la nini au la offside hakuna. Yaani magoli yote ya watu wanataka nafasi, wanapewa nafasi, watu wanafunga. Kwangu mimi yani ndo timu inatakiwa iwe vile. Timu bora, timu nzuri. Unajua Simba ni timu ya burudani. Watu wengi watamani kuiona Simba. Kwa nini kuiona Simba? Ili waone burudani. Simba inafanya nini uwanjani? Ukitaka la na ukitaka furaha, wewe na kaangalia tu mechi za Simba.
Mechi ukitaka?
Ukitaka furaha, ukitaka raha, nenda kaangalia mechi za Simba. Wewe mwenyewe utafurahi katika nafsi yako na moyo wako. Timu ambayo inacheza burudani mkubwa uwanjani na kila mtu anafurahia, awe Yanga, awe nani, yoyote tu. Yaani Simba wanatoa burudani. Katika Tanzania hii ndio timu yenye kisima cha burudani kwenye soka letu.
Awali michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mlitoa sare michezo miwili. Huu mchezo wa tatu mmepata alama 3. Mmeibuka na alama 5 kwenye michezo mitatu. Hizi imekaje?
Kwanza nasema zile sare mbili ni sio malengo yetu na yalikuwa sio target zetu. Tukiangalia tena mechi na Azam, Simba ili approve sana, tukapata nafasi 7 za wazi, akina mwalimu walikosa. Tukaenda mechi ya pili pia na TRA, tulipata nafasi pia za wazi tukakosa. Kwa hiyo ilikuwa sio malengo, ni malengo ilikuwa sisi tupate point 3. Tumfunge Azam, tumfunge TRA, tumfunge na Fountain Gate leo, lakini matokeo yetu yani yale mipango yetu ilikuwa bado haijatimia. Kwa nini? Mechi mbili tumetoa sare. Mechi ya mwisho na Fountain Gate ndio tumeshinda, lakini ilikuwa sio dhamira na sio mipango yetu. Lakini yote kwa yote tumefurahi. Lengo ni nini? Lengo tupambane kwenda mbele, kwenda mbele kupigania ubingwa wetu. Kwa hiyo ubingwa hauwezi kuja hivi hivi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wana Simba waondoe hofu, waondoe shaka, waondoe pressure. Mechi mbili za Azam na TRA kutoa sare sio kama timu ilikuwa mbovu wala hakuna. Timu ilikuwa nzuri, timu ilikuwa bora, lakini kwenye pitch wewe unavyokuja na mwenzako naye anakuja. Kila mtu ambaye anakuja uwanjani anataka matokeo. Sio kama unaambia ba Azam hata leo Fountain Gate alikuwa anataka matokeo. Kwa hiyo mtu akikuwin amekuwin, ukimwini umemwini. Kwa hiyo sisi mechi mbili zile tupoteza kwa bahati mbaya, lakini timu ili approve, timu ilicheza, timu ilionyesha. Ndio mpira kwa hivyo. Mpira kuna matokeo matatu. Kuna sare, kufungwa na ushindi. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi kwa wana Simba tufanye tu ushindi wetu wa leo, tujipange katika mechi zinazokuja. Inshallah mwaka huu ubingwa utakuja Msimbazi. Inshallah mwaka huu ubingwa utakuja Msimbazi. Yaani mimi nakwambia bado ligi bado mbichi. Ligi bado kaka.
Bado matumaini ni makubwa.
Ligi ya pointi 5. Sio nyingi. Yanga ana mechi tough. Ana mechi na Azam, ana mechi tena na mnyama. Sawa.
Yaani hapa lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ligi ni bado, ligi bado kabisa. Kwa hiyo wana Simba wasivunjike moyo. Sawa? Sasa hivi watakuwa timu wa support kwa udi na uvumba. Tuwape moyo wachezaji. Sasa hivi wachezaji uwanjani wanajitoa, wanapambana, wanaonyesha na malengo yao tunayaona nini ambacho wanachokitaka. Kwa hiyo ligi ni bado. Kwa hiyo mimi nina imani na timu yangu na klabu yangu, nina imani msimu huu ubingwa unakwenda Msimbazi.
Leo hii namna ambavyo selection ya kikosi ni kama wachezaji ambao hawapati nafasi wamepata nafasi. Yes. Mwalimu Steve Barker bado anaendelea kuamini vijana.
Yule ni kocha ambaye mwenye mipango, ni kocha ambaye anaamini kijana ndo mtu mwenye uwezo na mtu ambaye akimpa nafasi anaonyesha. Na sasa hivi Simba ukipewa nafasi lazima uonyeshe. Kwa sababu usipoonyesha utakalia bench. Kwa hiyo ni kocha ambaye anataka mtu ambaye anaonyesha, na kila mmoja anamwamini, unaona kila mtu anampa nafasi. Aiza vijana hata wa kidogo ambao wamesogea. Yaani lengo na madhumuni timu ifanye nini? Ishinde. Na mtu yote ambaye anasajiliwa Simba ana uwezo. Kwa uwezo ukamwambia na Ulemba wakae benchi siku zote haiwezekani. Lazima nao wape nafasi wacheze, waonyeshe ni wachezaji wazuri wenye uwezo. Na kocha kaamua kwa nafasi vijana kina Duchu wamepambana uwanjani, wameonyesha nini ambacho wanacho na ushindi umepatikana. Kwa hiyo mimi na imani tu mtu yote ambaye Simba anaanza ni bora. Sababu mpaka unasajiliwa benchi la ufundi, uongozi unakuona kama unafaa kucheza klabu yetu, basi wewe ni bora. Kwa hiyo yote ambaye yuko pale ni bora. Kwa mtu ambaye anayeaminika na kocha anampa nafasi, anaanza ili aonyeshe nini ambacho Watanzania wapenzi wa Simba wao wanataka ushindi, wanataka burudani, wanataka matokeo mazuri, na sisi hapo wanachama wote nia yetu na madhumuni msimu tupate nini? Ubingwa. Kwa hiyo mimi kwanza nafurahi kocha kwa kuamini vijana wake, na kila mtu ambaye anamwamini anampa kile kinachostahili, basi mambo mengine yanaendelea.
Awali mlikuwa mnapitia mechi mbili ni kama mlikuwa mnalaumu viongozi, kwa nini timu haijitumi, timu haichezi vizuri. Leo umeona tofauti gani?
Unajua, nikueleza kitu kimoja, kama uliangalia mechi ya Azam ile dabi ile ya Mzizima, na kama uliangalia mechi na TRA, mimi hilo swali kila siku nakutana nalo. Ni kitu ambacho mimi nitakwambia hivi. Ukiangalia mechi ya Simba na Azam, Simba ili approve sana. Kipindi cha kwanza Azam kweli alicheza mpira mzuri. Kipindi cha pili Azam akafanya akapotea. Simba kawa wanapambana kutafuta magoli. Hata mechi na hii na TRA Simba ilipambana, nafasi nyingi ilipata. Wakina mwalimu walipata nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia basi Simba mechi mbili kacheza chini ya kiwango, si sana. Unajua kila mmoja na mtazamo wake, na kila mmoja na fikra zake, na kila mmoja anaona timu inavyocheza. Lakini kwa mimi nimeona mechi na Azam Simba ilionyesha, mechi na TRA ilionyesha kosa letu si matokeo. Unajua hizi timu mbili watu wanataka ni matokeo. Kama una matokeo lazima mashabiki waseme na ambao katika nafsi yao, katika moyo wao ambao waliona. Lakini kwa mimi nasema tu timu yangu ili approve vizuri mechi na Azam, mechi na TRA, hata mechi ya leo icheza vizuri, na tuombe dua tu mechi zinazokuja icheze vizuri ili matokeo yapatikana, timu isonge mbele.
Mpinzani wako kesho anacheza Young Africans dhidi ya Mbeya City. Dua na sala ni kuona anapoteza.
Na nimemsikia kakaangu hapa GB 64 kasema kesho sare, na mimi naungana na kakaangu GB 64 sababu GB 64 akisema na maneno yake aendagi pembeni. GB kasema kesho sare, na kweli ni sare kweli, watabaki aggregate pointi 3 nyuma, 3 nyuma, na amani hizo tatu basi atumwachie Azam. Sisi wenyewe Simba tutaenda kwenda kumalizana naye.
Na unaona Mbeya City akitoa tena sare dhidi ya.
Na imani ya timu ya Mbeya City ina kikosi kizuri na wachezaji wazuri wenye uwezo, wenye wako vizuri, na imani tu kesho Yanga anapata sare.
Shukrani sana.